Majira ya saa 2 asubuhi. Amekuwa muungwana, amekuja yeye mwenyewe. Nimepata fursa ya kuzungumza naye na kujadiliana naye kwamba mfumo huu ambao unalenga kudhibiti uhalifu aweze kuukamilisha. Fedha za serikali haziwezi zikapotea bure. Lugumi amekubali na ameomba tumpe miezi 4 ili ahakikishe mfumo huo anaukamilisha na kuukabidhi kwa jeshi la polisi ili mfumo huo uweze kufanya kazi kama ilivyokusudiwa. Lakini nimemuonya kwamba kazi yangu kubwa ni kuhakikisha ile mahakama ya mafisadi ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais, mahakama hiyo bado ina upungufu wa wateja, bado ina uhaba wa wateja kwa maana ya mafisadi. Kwa hiyo miezi 4 aliyoiomba, endapo itakamilika na yeye hajafanya hivyo, basi haraka sana nitahakikisha anakuwa mteja wa mahakama hiyo. Hatuwezi kukubali mahakama hiyo ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya wale ambao wanachezea fedha za serikali ikawa na uhaba au ikakosa wateja, ili hali watu kama hawa wanazurura mtaani. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yamejiri siku ya leo kuhusiana na hili sakata la kampuni. Nimalizane na balozi hapa alafu nirudi.
Moja tu mheshimiwa, moja tu. Tunamaliza mheshimiwa, tunaenda kwenye moja tu.
Kwa jina naitwa Chalila Kibuda toka Michuzi Blog.
Moja. No?
Kwa mkataba wa Lugumi, sijui ulikuwa wa shilingi ngapi na ulikuwa miaka mingapi na kwa nini hakutekeleza kwa kiwango ambacho mlichokitaka hadi saizi anaanza? Ilikuwa tatizo ni nini?
Chukua na la huyu dada hapa mheshimiwa. Uliza Pendo.
Mkataba huu una sura mbili. Moja, mkataba huu unashughulikiwa na TAKUKURU pamoja na CAG. Kwa hiyo mimi nisingependa kuingia huko kwa sababu bado kuna swala la kiuchunguzi linaendelea. Lile ambalo ninashughulika nalo mimi ni pale ambapo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambao sisi ndio wenye kazi, kumuona mtu anatapeli jeshi la polisi, amepewa kazi na hajamaliza. Kwa hiyo hatuwezi tukakubali. Kwa hiyo sisi tunashughulika naye kwamba kuna kazi tumempa hajamaliza na fedha amelipwa. Kwa hiyo hilo ndo tunaendelea naye. Kwa hiyo hilo jingine vyombo vinachunguza, siwezi kulizungumzia sana.
Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na watu ambao wanafanya mambo kama hayo hayo, lakini wengine wamekuwa wakipelekwa mahakama mbalimbali wakiwa mahabusu, wakiambiwa kwamba upelelezi haujakamilika, hali ya kuwa na makosa yanayofanana na haya. Hii imekuwaje kumpa miezi 4 hali ya kuwa bado yuko nje, hajachukuliwa hatua nyingine zozote kuendelea na mradi huu?
Kwanza niseme kwamba kila tukio huwa lina mazingira yake. Ndio maana niwarejeshe pia mlivyoona makampuni mbalimbali ya madini ambayo yalikuwa yanatuibia kwa mtindo wa makinikia. Mheshimiwa Rais alishughulika nao, kazuia makinikia, wakakaa mezani wakazungumza ili waweze kulipa fedha ambazo wamekuwa wakituibia. Hilo ni jambo ambalo tunaliona hawajaenda mahabusu. Lakini Lugumi nimesema lina sura mbili. Hiyo ya kimkataba ambayo wanaendelea na uchunguzi. Uchunguzi ule ukikamilika, ziko hatua stahiki ambazo wataona zinastahili watazichukua. Lakini leo katika sura hii ya pili ni pale ambapo Lugumi tumempa kazi hajafanya, na yeye anasema tukimpa nafasi ile kazi hataifanya. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili ambayo yana sura na mazingira tofauti. Hapa tunatafuta fedha za serikali, na amesema yuko tayari kuhakikisha kwamba mifumo ile anaitengeneza inakamilika. Wale ambao tunakutana nao wanakuwa jeuri, wanang'aka, Wanataka fedha za serikali zipotee, hao tutashughulika nao kimahabusu na hawatapona, hawatasalimika. Kwa kila mtu tunashughulika naye kwa namna anavyokuja. Ukija kwa shari na sisi tunashughulika na wewe kisawasawa. Asanteni sana, ngoje nimuone mheshimiwa.
Swali la mwisho, sababu gani hasa amesema amefanya asimalize? Mheshimiwa, tusaidie hilo.
Naomba hivi, tulikuwa na ninyi muda wote.
Katika mazungumzo yenu nini hasa amesema?
Nisubirini mtoke kwa balozi.
Haya, wanahabari, maiki zenu hizi.
Mbona watu wamezisusa?